Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Kiukweli mimi tulikuwa yani baada ya kuona yani huyu ameondoka na begi la mwenzake, huyu hapa ndio alikuwa anataka begi lake.
Sawa.
Akamwambia mimi andushe begi langu. Kuna mlinzi huyu hapa, nikamwambia Dani, nenda na huyu na yule, mwambie kuletea nini begi lako. Wakatoka, nikamwambia nakafuta begi lake, mletee, mimi nimekaa hapa, mwambie kuletee nguo zako.
Sawa, wewe tumeshakusikiliza umeongea. Njoo hapa. Mbona kuna unalia? Hebu niambie unaitwa nani? Umetokea mkoa gani na nini kinaendelea kati yako wewe na huyu dada? Maana unalia. Kwanza kwa kujitambulisha. Unaitwa? Toa sauti. Au usilie, elezea nini kinaendelea ili ndugu zako wakuone, kama wakukuchukua wakusaidie, wakuchukue. Tuambie ukweli, nini kinaendelea?
Tulikuja huku naenda kwa mkubwa wangu. Dada mdogo wake huyu hapa aitwa Zara, ni rafiki yangu nakaa naye kule nyumbani kwetu mmoja. Akaniambiaje, kuna dada yangu anakaa Dar, si mwende mkamsalimie, nimjue dada yangu wa kwanza. Nikamwambia sawa, tutaenda. Tukapanda gari, akatupa namba za dada yake, tukawa tunawasiliana naye. Sasa tukawa tumechelewa, akawa ameondoka, ametuacha Ubungo, akawa ameondoka. Nikafika pale Ubungo, nikamwambia mbona hatukuoni? Akaniambia nimeshaondoka, chukueni nini, chukueni bajaji. Tukaenda kwa mtu wa bajaji akasema ni 10,000. Nikampigia nikamwambia mbona anasema ni 10,000, akasema sina hiyo hela, chukueni toa. Tukachukua toa tukaja mpaka nyumbani. Tukaja na toa mpaka nyumbani, akatupokea, akaambia maka tuende tukale, akatoa hela tukaenda kule. Tukaenda kule akaambia mko tukaagiza chakula, tukamaliza kusema tunyweni, tukanywa pombe
Mkanywa pombe na yeye.
Wewe ulishawahi kunywa pombe? Kwa hiyo akakwambia unywe.
Tukanywa. Tulipokunywa tukarudi nyumbani hivi, akasema mimi sijisikii kwenda kulala, twende beach usiku huo huo. Beach? Tukaenda naye beach, akawa amekaa anavuta sigara kule beach. Huyu alikuwa amebaki nyumbani amelala. Tukarudi nyumbani tukalala. Asubuhi akaenda sehemu, nikamwambia pamekucha, sisi tunataka tuende wapi? Beach asubuhi. Tukaenda beach. Tukaenda beach tukaogelea, tukarudi nyumbani tukala, tukakaa.
Usiku.
Jana usiku tulikuwa tumekaa nyumbani, akasema leo sijisikii kukaa ndani, tuende tukatembea. Ilikuwa saa 5 sijui saa 6 hivi. Kaambia sasa hizi, akasema ngoja nimwage mume wangu nitafute mistari ya kumdanganya niondoke. Akaambia mume wangu mimi sijisikii kukaa ndani, ngoja nikatembee. Akatupeleka kule hapo hivi sijui kwa meneja, akatupeleka kwa meneja. Tulipofika kwa meneja akaagiza bia tukanywa, ananiambiaje, nenda na meneja anakupenda, atakupa hela yote unayotaka. Mimi nikaa nakataa. Ananiambia wewe ni mjinga, usitembee na mimi, umekataa kwenda naye Vingunguti. Nikakataa. Akasema twendeni sijui Sinza, sijui wapi Bamanga, sijui wapi. Tukaenda, akasema ndio nionyeshe unapoendaga kujiuza. Tukaenda naye kule, huko amejipanga wadada wengi.
Usiku.
Saa 6 sijui saa 7 ilikuwa. Akaniambia sasa, akawa amelewa anatuacha, anatembea uchi barabarani anatuacha. Nikamwambia sasa mbona unatuacha? Dada mmoja akaniambia huyu si ndo mmekuja naye mfuateni. Tukawa tunamfuata. Akatokea kaka mmoja wa pikipiki, nikamwambiaje, kaka dada yetu huyu hapo ametuacha. Akamwambia dada yenu huyu ni kichaa, mnamfuatiliza huyu. Tukaambia naomba tusaidie, sisi mnakaa, akatuuliza mnakaa wapi? Tukamwambia tunakaa Escape one, S1 Escape sijui. Akatuchukua akatuleta mpaka hapo hivi. Tukaenda kulala nyumbani. Tulipofika asubuhi tumeamka, akaja. Akawa anagomba, mmekuja kwangu mtafuta nini? Mmekuja kwangu kutafuta nini kabla mimi sijaja nyumbani kwangu? Anatugombeza, anatugombeza. Asubuhi kumekucha hivi alipokuwa amekuja yeye.
Ndio leo eh?
Anasema mmengoja inachela kwa sababu yenu, sijui mnagombana gombana nini. Na itabidi uende kwa meneja ukalala naye atupe hela tule.
Meneja wa baa.
Kule sijui inaitwaje Four Stars.
Baa ipi?
Akasema hivyo. Mimi nikamwambia mimi siendi, tukawa nagombana, amenigombeza, amenigombeza, mimi nikatoka zangu nje nikasema sasa huyu ni ujinga gani anaenda kutuuza. Nikaenda nikachukua nguo nikaziweka kwenye begi, nikaenda nikapita kwanza nje. Nikasema sasa hapa hivi akitoka ataziona. Nikachukua nikaenda kuweka nguo kwa mama mmoja hivi hapo hivi anauza mihogo, nikaweka hapo hivi, nikasema ngoja nikamwambia mwenzangu tuondoke. Huyu hapa nikamwambia tuondoke, akaniambia mimi naogopa atanigombeza, sasa sita pa kwenda. Nikamwambia mimi najua mkubwa wangu na namba zake nitampigia twende.
Huyu hapa anaogopa, anamfuata, anamgombeza, twende unafuatiliza huyo nini, twende tu bana, bila kutoka yeye.
Uona miaka mingapi?
15.
15. Mmetokea mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Arusha ulikuwa unaishi na nani?
Na mama yangu.
Mama yako. Anajua kama umekuja huko au hajui?
Anajua.
Anajua. Anajua ulikuwa unakuja huku kwa nani?
Kwa mama yangu mkubwa.
Mama yako mkubwa ambaye anaishi wapi mama mkubwa?
Tandale kule, anaitwa Masuna.
Masuna. Sawa. Hebu tuambie na wewe ujitambulishe, unaitwa nani, umetokea mkoa gani na hapa umefikaje fikaje Dar es Salaam?
Naitwa Hadija Ibrahim Hussein. Nimetoka mkoa wa Arusha.
Arusha. Umefikaje hapa Dar es Salaam na umekuja kwa nani?
Mimi hapa na mdogo wake na hapa anaitwa Zahara. Alisema hivi tukamsalimie dada yake huyu hapa. Tulikuwa tumekuja tukafika. Tulikuwa tunawasiliana naye kwenye simu, akasema hivi mkifika Ubungo mniambie. Tukafika Ubungo, akasema mimi nimeshaondoka hapa, nimeshaondoka Ubungo, nimewasubiri sana.
Yaani kwanza namsubiri mdogo wangu aingie Jumamosi awapeleke, sio wanasema wanafikia kwa mama mkubwa, sio mama yako mdogo Kigogo. Basi wajue.
Kwa hiyo hujaja kuwauza Mbona anasema alikuwa anambia kalale na meneja?
Ah, sio. Sikilize hapo.
Anasema tu kalale na meneja.
Ah, ah.
Hujaambia kalale na meneja.
Hapana, hapana. Hapana kabisa. Hapana. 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 Kwa nyumbani kwangu uliko unalala unaamka.
Kwa hiyo wewe ni changu unajiuza.
Mimi naishi nyumbani kwangu mamangu. Ni mke wa mtu.
Wapi unaishi?
Hapa Escape.
Mimi
Eh?
Huko alipopeleka simu.
Hapana. Ni hawa.
Yaani
Basi nilikuwa na
Na wewe njoo. Njoo msaada msaidiwe.
Yaani mimi nimekwamba
Ili ashike adabu na wengine hivyo hivyo. Tutafichwa na wengine.
Anauza watoto wa watu.
Anauza watoto wa watu. Wewe mtoe Arusha, mamake hajui anachokifanya kweli.
Chukua picha hiyo.
Sawa sawa.
Ungejiuza mwenyewe.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.